Jina anaitwa Bahati Mgaya, ni mkazi wa hili eneo ambalo tumeathirika na haya mafuriko. Kweli kama Dasi alivyosema, hii adha ya maji ilianza toka Jumatano iliyopita. Tulifanya jitihada, mimi nilikuwa nawasiliana na Mheshimiwa Naibu Spika, lakini baadaye nikawasiliana na mkuu wa mkoa, akanitumia namba ya mkuu wa wilaya jana na nikawasiliana naye mkuu wa wilaya jana. Kwa kweli jitihada zilianza kufanyika toka Jumapili. Kama mnavyoona excavator ipo hapo inachimba. Na nilikuwa najitahidi kuwasiliana na Mheshimiwa Naibu Spika kinachoendelea huko. Kwa hiyo jana tulipata changamoto kama alivyosema Dasi. Kutoka kule kwa Isaya kule mtaro umepanuka. Tulipofika hapo jana kukawa kuna ubishani. Yule wa mashine anasema nimeelekezwa nichimbe hivi. Waumini wale wanasema hauwezi kuchimba ile eneo kwa sababu tumejenga kwa gharama na mchungaji wetu atapita wapi? Kwa kweli baada ya kujibiwa hayo majibu, mimi nilimpigia tena RC, akanipa namba ya mkuu wa wilaya tena nikawasiliana naye. Na mkuu wa wilaya akaniamuru kwamba nimtafute muumini mmoja aongee na nani? Na mkuu wa wilaya. Bahati nzuri nikampata muumini akaongea naye na akampa maagizo amtafute mchungaji ila awasiliane naye. Na ndio maana mpaka leo hii timu imekuja huku kufanya ili kutatua hili janga. Lakini changamoto zetu sisi hapa zaidi zaidi ni ziko tatu. Changamoto ya kwanza, tuna swala la mifugo. Unajua hii mifereji tunajitahidi kuisembua kama wananchi, lakini mifugo kila siku inapita. Unajua mifugo ikiwa ile mifugo ikiwa inapita kila siku, maana yake tayari mifereji inafanya nini? Inaziba. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama kuna njia mbadala ya kuzuia mifugo isishuke huku chini, tunaomba utusaidie. Lakini changamoto ya pili, hata kama tukirekebisha hii mitaro hii, haya maji yanatoka mlimani. Hata kama mvua huku isiponyesha, itanyesha mlimani, itashuka na maji. Lakini haya maji mkondo mkuu ndio huo tunao utanua sasa hivi. Lakini bado unapata changamoto pale chini, kwa sababu hata kama tutatanua huku juu, tutatanua. Kufika mbele tutaufinya ule mfereji. Maji hayawezi kwenda kule mbele. Kwa hiyo tunaomba hiyo changamoto ya pili pia mtusaidie. Lakini changamoto ya mwisho, tumerekebisha huu mtaro mkuu. Ikiwezekana sasa tuongeze jitihada nyingine kutengeneza mitaro midogo midogo ya kwenye mitaa ili haya maji ya mtaani haya yaweze kushuka kwenye mtaro mkuu. Asanteni sana.
Mimi kwa jina naitwa Debora Mwaisabila. Changamoto yangu kubwa kwenye mji wetu wa Isyesye ni miundombinu. Barabara hii. Barabara zimeharibiwa na kukosa mifereji ya maji. Kwa tunapata tabu sana, ila jina letu ni kubwa. Na tukitembea huko mjini mtu ukisema anatokea Isyesye ni hatari sana. Lakini hebu kacheki tunakoishi jamani. Kwa nilikuwa naomba kiongozi wetu, mama yetu Tulia Ackson, Mwenyezi Mungu aseme na wewe ili utuokoe na majanga haya. Pamoja na kiongozi wetu mkuu wa mkoa Mheshimiwa Chalamila, uyaone haya. Tumedanganywa muda mrefu sana. Kila wakati tunadanganyika hivi hivi. Wanatudanganya, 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 maana magreda yanaishia huko huko. Sasa viwanja hivi tuligawiwa na serikali. Na serikali ilipotugawia alituambia kwamba ataweka mitaa kwa mitaa na mifereji itakuwepo ili tuwe na usalama. Huku tuna watoto na huku pia mkae mkijua kuna wapiga kura wakubwa ambao mnawategemea. Kama mnavyotuona hivi, sisi ndio wapiga kura wenu. Sasa mtuangalie kwa jicho la pili.
Serikali ya awamu ya tano ni sikivu. Ni sikivu. Vilio vyenu imevisikia, imeviona, na bahati nzuri sana kwenye chungu kile kikubwa ambako huwa tunaomba hela kidogo, barabara mbovu, sijui mifereji anayoisema mheshimiwa mchungaji na nini na nini, mwenyewe mliyemtuma huko yuko hapa, na ndio maana yuko hapa. Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwamba angalau umekuja kujionea mwenyewe, ili tukileta angalau kilio na wiki ijayo ndugu zangu nakwenda huko na nakwenda mbele yake kulia kwamba jamani, huko wananchi wangu wako hali mbaya. Sasa bahati nzuri ameona mwenyewe, kwa hiyo sio kwamba atasikia, ameona macho yake mwenyewe, labda kama kayasahau nyumbani. Anayo.
Tena anayo manne. Kwa kweli mimi nashukuru sana kwamba yuko hapa, lakini nawahakikishieni kabisa kwamba serikali yenu mlioichagua wenyewe ni sikivu na imesikia na itachukua hatua zinazostahili.
Kwa hiyo niwape pole sana ndugu zangu kwa hili jambo ambalo limetupata. Kwa hivyo nimekuja moja kuwapa pole, lakini la pili nione na mimi mazingira. Unajua ukiwa unasikia unakuwa unahisi labda ni nyumba moja, mbili, tatu hivi zimejaa maji, lakini hali ni mbaya. Kwa hiyo niwape pole sana. Pamoja na hayo nisingependa kurudia yale ambayo yamezungumzwa. Wataalamu wetu wamezungumza kuhusu mipango ya sasa, lakini pia ya hapo baadaye, na mheshimiwa wetu hapa mkurugenzi naye ameeleza kwa upande wake, lakini kwa ujumla changamoto ni kubwa sana, na kwa sababu wote tumepita huko, hata sisi ambao pengine hatuishi huko tumepita. Kwa hiyo tumejionea wenyewe kwamba ni kweli hizo nyumba watu hakuna, kwa sababu maji ni mengi sana. Kwa hiyo hakuna namna ya kuweza kuendeleza maisha hapo. Sasa yale maji yamesimama na miundombinu inatengenezwa ili maji yatoke, lakini yale maji yaliyosimama ni mengi sana. Sio maji ya kusema hata leo akimaliza ule mtaro yatatoka, yataisha. Sasa mimi nataka kuungana na mkurugenzi kwenye hii hoja ya utayari, kwa sababu huko ujenzi mwingine ni wa kawaida, lakini huko ujenzi mwingine ambao unazuia maji kupita katika njia yake ya kawaida. Hili eneo lina shida kwamba lenyewe ndo liko chini kuliko maeneo mengine kwenye eneo hili. Kwa maji yote lazima yaende kule. Kama mvua imenyesha milimani, hata ikinyesha hapa hapa lazima maji yataelekea huko. Kwa sababu hiyo, hata kama tutajenga mitaro mingi sana, hatuwezi kuwa kila unapovuka kuna mtaro, kila unapovuka kuna mtaro, haiwezekani. Kwa maana hiyo, yale maeneo ambayo maji yanapita, lazima hata sisi wenyewe tuwe tukishauriana, tuache eneo ili maji yapite, kwa sababu tusipoyaachia ndio yanabaki nyumbani. Sasa kwa nini nasema hivi? Maana yake ni kwamba hata tunapofikiria mpango wa muda mrefu, sasa hivi muda mfupi ni kuondoa haya maji ili watu tuendelee na maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo mtaro unapanuliwa ili maji yaondoke, lakini hatujui mvua zijazo ni nyingi zaidi ama kidogo. Kwa maana hiyo sehemu zitachimbwa, kwingine haitawekwa mitaro, yatawekwa makaravati, na inabidi lazima yashuke zaidi kuliko ardhi pale tulipojenga, ndio maji yaweze kwenda. Kwa sababu hata nyinyi ni mnaona maji pale tulipotoka kanisani maji yanapita sawa, lakini huku hayaondoki, yamesimama tu, wala maji hayasogei. Kwa nini? Yanasubiri eneo lichimbwe zaidi chini ili ndio yapate sasa kutoka. Sasa hata maeneo yetu huenda yako ambayo itabidi yachimbwe, na sisi itabidi tuwe tayari, maana Mungu ametujalia, tumejenga kuta kubwa sana huku, lakini pale tutakapofikia wataalamu wakisema tuchimbe hapa, tukubali kuingia hiyo gharama. Huo ndo uhalisia. Hatutaki kuleta maneno ambayo yatatutia moyo hivi, hapana. Sisi wenyewe tuwe na huo utayari. Mpango wa muda mrefu utakapokuja kwamba bwana, inabidi tubomoe huu ukuta, tupitishe karavati, halafu wewe utajenga hapo baadaye, ukubali, kwa sababu hakuna namna ya kupitisha haya maji, lazima makaravati yapite chini, kwa sababu ule mtaro ni mmoja, hautaweza kubeba maji yote. Na sisi hatutaki tuyasubiri yatoke mlimani yaje yakutane na ule mtaro kule, tayari atakuwa ameshapita kwenye majumba yetu. Na wengine kwa namna tulivyojenga zile kuta yatakaa hapo hapo, hayaendi popote, kwa sababu kuna maji yanatoka huku juu na yenyewe hayatatoka. Kwa hiyo tuwasikilize wataalamu watakapokuja kutueleza, na niwaombe sana tutoe huo ushirikiano kama ambao tunautoa sasa hivi, kwa sababu wakati wa kiangazi tusije tukajisahau tukasema sasa mambo yako vizuri. Hapana. Na mipango ya muda mrefu lazima itafanywa kipindi ambacho maji hakuna. Kwa hiyo tuwe tayari kwa ajili ya hilo zoezi.
Lakini na mimi nikubaliane na nyie kwenye eneo ambalo mmesema kuna maeneo ambayo serikali imegawa viwanja na miundombinu haiko vizuri. Sasa yako maeneo ambayo kama hivyo serikali sawa imegawa viwanja ama sio imegawa, imeuza viwanja. Imeuza viwanja na miundombinu haiko vizuri. Lakini yako maeneo ambayo tumeuziana sisi wenyewe kwa ule utaratibu wetu sisi wa Tanzania, hili ni eneo langu, babu yangu na nini, tumeuziana. Sasa hilo changamoto ni kubwa zaidi, na ndipo ambapo hatutajua barabara inapita wapi, mtu amejenga mpaka eneo lake linapoishia. Kiutaratibu, hata ukinunua kwa mtu unapojenga, ili kuta za kwenu majirani zisigusane, lazima uache eneo na jirani anapokuja aache eneo, kwa sababu hata siku ya moto mtakimbia vipi? Nyumba moja ikiungua lazima na nyingine iungue. Na mnataka kuongea mambo yenu ndani mpaka jirani asikie. Kwa namna mlivyojenga hapo kwenye kiwanja chako, lazima uache nafasi ya wewe mwenyewe pia kupumua. Hata kama unataka kusema hivi yule jirani pale alipakua sana ule wali mwingi, sasa utasemaje na anakusikiliza dirishani? Kwa hiyo hiyo tuendelee, lakini kuna maeneo ambayo mpaka sasa yako wazi. Kwa mfano hapa tunaona pako wazi, lakini huenda ni kiwanja cha mtu. Kuna maeneo hapo tumepita yako wazi, huenda ni viwanja vya watu. Mimi niombe sana mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini pia viongozi wa kata hii, mkae pamoja na wananchi kabla huo mpango wa muda mrefu haujaja, pengine wale ambao hawajaanza kujenga, ili sasa isije ikatokea kwamba kuna sehemu ambapo maji yanatakiwa kupita tuanze kusikia bomoa bomoa. Bomoa bomoa ni maumivu makubwa sana ndugu zangu. Kubomolewa nyumba ambayo umetunza miaka 10 sijui hela, alafu mtu anabomoa siku moja, inakuwa ni shida. Lakini tukipata maafa, serikali huwa haina namna, itakuja kubomoa ili ndo tuhame. Sasa tusifikie hapo. Ili tusifikie hapo, mwenyekiti, kaa na hawa viongozi wako kwenye mtaa wetu, lakini pia kwenye kata, mshauriane vizuri. Haya ambayo hayajaanza kujengwa hata kule, namna ya kupitisha lile greda ni kwa sababu watu hawajajenga mpaka pale ambapo greda linaweza kupita. Kama isingekuwa hivyo, manake lisingepita pale. Sasa huenda linatakiwa kupita maeneo mengi kuliko pale kwa ule mpango wa muda mrefu. Kwa hiyo lazima wale ambao wenzetu hawajaanza kujenga, si kwamba viwanja vinachukuliwa, lakini wasubiri miundombinu iwekwe vizuri, ili kama kuna sehemu ambapo hatuwezi kuchimba kwa mikono, basi lile dude liweze kupita kwenda kuchimba. Tukijenga kila mahali na kwingine nyumba hata bodaboda haipiti, lile dude tutalipitisha wapi? Na sisi mnafahamu Mbeya mvua huwa ni miezi mingi kuliko miezi ambayo haina mvua. Kwa hiyo lazima tuzungumze mambo ya uhalisia. Kwa hiyo niwaombe sana, baba mchungaji ameonyesha utayari, na mimi niseme wote nimewaelewa. Mchungaji nimemuelewa, lakini pia nimewaelewa wananchi, kwa sababu kwa macho ya kuona hivi, ukiacha mtaalamu alivyoeleza kwamba maji yanaweza kupita mtaro ukichimbwa, yani kwa urefu kwenda chini, lakini mtu akiona kwa macho anaona maji yamezuiwa, kwa sababu maji si yanakata kona kwenda hivi. Kwa yule asiye mtaalamu, mchungaji, wala usione watu labda wana kutazama namna fulani. Mtu akiona hivi lazima anajua ni lili kanisa lisingekuwepo pale, maji yangepita kwa wingi kwa macho yale ambayo sio ya kitaalamu. Kwa hiyo hata wao labda kwa sababu hatapata fursa ya kuongea, nadhani ni kwa nia njema kwamba ili eneo liko chini. Sasa ukishazuia huku maji inabidi yakate kona. Sasa kule kukata kona, wengine wanafikiri pengine ndo mengine yamerudi huku ama yamezuiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata wewe usijisikie vibaya, na sisi tunashukuru kwamba umeeleza utayari wa kushirikiana. Lakini pia nimepita pale na nimeona, nadhani kuna waumini wanaendelea na kuweka mambo sawa, ni jambo jema. Lakini niwaombe, kwa sababu pale juu tena nimeona nyumba, na mimi sitataka tena nije huku niambie kuna nyumba ya mtu imedondoka kwa sababu chini kulikuwa kumechimbwa. Nadhani muangalie utaratibu mzuri pale mchanga mnapotoa ama zile kokoto, muangalie lisifikie eneo ambalo sasa wale wa juu tena viwanja vyao na vyenyewe vitaanza kuporomoka. Kwa hiyo sijui kama ni nyumba ya kwako mwenyewe ama vipi.
Ni wenye maeneo wanauza wale zile kokoto, ni wenye maeneo yale wanauza yale mawe na kokoto, na nyumba ambazo ziko jirani pale ni za kwao. Yaani lile eneo, wenye yale maeneo ndio wanaouza mawe na kokoto, na nyumba zilizoko pale juu ni za kwao wao wenyewe, kwao ni biashara yao.
Sawa, sasa mchungaji, watu wa serikali wako hapa na mimi ili tusiingie kwenye malumbano sitawaruhusu kuongea. Mimi natoa ushauri kwako kwa sababu wale watu wenye maeneo pale, serikali itakapokuja kusikia eneo limebomokea huku kwa sababu yeye kauza, hoja tena haitakuwa ni biashara. Kwa sababu wao wanafanya biashara, lakini wewe ni baba wa wote wanaofanya biashara na wasiofanya biashara. Kwa hiyo uangalie wewe namna ya kuhusiana nao ili usifikie mahali ambapo yatatokea maafa afu itakuwa ni shida. Kwa hiyo ni ushauri wa jumla. Lakini pia hata wale wanaouza waangalie namna ya kushirikiana na viongozi. Kwa sababu bila hivyo unaweza ukaja kudaiwa hata yale mawe pale. Maana eneo linakuwa la kwako, lakini yaliyoko huko chini huwezi kusema madini haya yaliyoko hapa ni ya kwangu. Kwa hiyo hayo yote lazima tushirikiane, na mimi nimetoa huo ushauri wa jumla. Kama wao watakuwa wamekuuzia na nyumba itakuwa njema, kwa sababu sasa nyumba ikibomoka pia ni sawa. Lakini kama hawajauza na nyumba, alafu unajua wakati wa kutaka fedha zile kidogo inakuwa mtihani. Kwa hiyo mtu hafikiri hayo yote. Lakini mimi kama kiongozi nisingependa kusikia mtu kaangukiwa na nyumba ndani kwa sababu aliuza eneo lake la chini. Kwa hiyo hayo ni yale ya ujumla. Lakini lingine ambalo ningependa kuzungumzia, ndugu zangu, mmesikia wito wa Mheshimiwa Rais na maagizo ambayo serikali imeshatoa. Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshazungumza mara kadhaa, Waziri wa Afya ameshazungumza mara kadhaa, na viongozi wengine pia mmewasikia kuhusu hili janga ambalo tunalikataa kwa imani, lakini kwa kuwa lipo tuangalie namna ya kulisogeza mbali badala ya kulikaribisha kwetu. Kwa hiyo tuepuke misongamano, tusishikane mikono. Sawa jamani? Na hata kama ukushikana mikono ukumbuke kunawa na sabuni kila wakati. Ukumbuke kunawa mikono na sabuni kila wakati, ndio kinachokufanya wewe uepuke huu ugonjwa ambao unaambukiza. Sawa jamani? Kwa hiyo niwaombe sana tutilie maanani yale maagizo tunayopewa na viongozi wetu, tujitahidi sana sana. Hata kwenye nyumba za ibada huwa kuna kupeana amani kwa Wakatoliki. Sisi wengine kuna Bwana asifiwe mpaka na mkono. Bwana asifiwe ya hivi kidogo inakuwa haijakaa vizuri. Lakini kwa sasa hata hiyo tuiepuke, kwa sababu Mungu wetu yuko, anaishi ndani yetu, anajua nia yetu, anajua tunavyopendana. Kwa hiyo kupendana kwetu si lazima tushikane mikono. Sawa ndugu zangu? Niwaombe sana tusikilize haya maelekezo tunayopewa, na yumkini Mungu atatusaidia sisi hilo jambo halitatukuta. Halitatukuta, si ndio jamani? Sasa hapa watu tungemalizia alhamdulillah, wengine wangemalizia kwa jina la Yesu. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu, lakini niwaombe tuendelee kuwa watulivu katika hali hii ambayo imetupata, na sisi tutajitahidi kwa kadri tunavyoweza kufanya lile linalowezekana. Kwa sasa kimeanza hicho, lakini kimeanza hicho kijiko sijui greda linafanya hiyo kazi, lakini changamoto zote mlizozungumza nimezisikia. Sina haja ya kuzirudia kwa sababu tumeshazungumza kwa muda mrefu. Lakini tumesikia barabara, mitaa yote huku ni mafuriko, lakini kwingine wanazungumzia barabara na maji kwa kweli ni mengi sana. Na hili jambo ni la muda mrefu, na mimi nimewasihi hasa kwenye yale maeneo ambayo hatukuwa tumepimiwa na serikali, tushirikiane ili kuweza kuweka miundombinu.